Yanagusa kila mtu. Mi nitakutake back kidogo.
Sawa sawa.
Katika mahusiano ambayo ulikuwa nayo kabla ya mahusiano yako wewe na Anerlisa, ulikuwa unamdate nani?
Before nilikuwa single.
Kweli?
Nilikuwa single kama mwaka mmoja hivi na nusu. Yeah.
Naye alikuwa amekaa kwenye kiti cha mahusiano kabla?
Kabla hapo ni mzazi mwenzangu, kwa sababu na mtoto wa miaka 6. Yeah. So baada ya mimi na mzazi mwenzangu kwa vitu havijaenda sawa, nikawa tu niko tu yani, nikawa nafanya tu kazi zangu busy na nini mpaka nilivyokuja kukutana na ex-wife wangu.
Kilichopelekea wewe kuachana na mzazi mwenzako ilikuwa ni nini?
Amna, siwezi sema kama ni sababu moja mbili ama vipi. Naweza kasema ni dunia tu yenyewe inavyozunguka, universe inapanga tu vitu, unajua. Na mnaona kwamba da hivi vitu vinakuwa haviendi. Unaona, so lakini huwezi sema bwana amenikosea hiki au nimekosea hiki ndo nani. Yani vile tu una vitu vinaenda, unafika mahali kwamba mnaona it doesn't feel right. Basi vitu vinaisha.
Okay.
Yeah.
Uko na mtoto wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Mtoto wa kiume. Wewe ndio mtoto wa pekee ambaye uko naye?
Yeah.
Aha. Unafanyaje kuhakikisha kwamba una keep ukaribu na mtoto wako na unampatia malezi ama umemwacha na mamake ukasahau?
Hapana, niko naye karibu, hata mara nyingi nakuwa naye nyumbani, unaona. Saa nyingine hata nampeleka shule, namfuata. Unaona, na once in a while tunasafiri. Umeona, so niko karibu sana, yani niko karibu sana na mtoto wangu sana. He is my best friend, tunaongea vitu vyote. Tuna play muziki naye ana playlist zake. Yeah, kabisa.
Aha. Hajawahi kuuliza mbona huko na mama? Kwa sababu mtoto hufurahia kuona baba na mama wakiwa pamoja.
Kama nilivyosema ni ulimwengu tu wenyewe unavyo vitu vinavyozunguka, unajua.
Unajiteteaje? Unajua sema kwa sababu kuna wazazi wenzako wengine pia wametengana na nini, lakini love kwa watoto iko vile vile. Na unakutana na hilo swali. Wewe unalikabili vipi kwa mtoto wako? Unamjibu vipi?
Mwanangu bado hajaweza kuniuliza kitu hicho na wala hajui kama kuna Utofauti wote, kwa sababu tuko karibu sana.
utofauti.
Yani relationship iko poa tu yani.
Okay.
Yeah.
Wewe na Anerlisa mlipatana wapi?
Ilikuwa kwenye, I think it was a press conference 2018. Ambapo yeye pia alikuwepo.
Nairobi?
Nairobi ilikuwa. And then pale ndo tuka connect kidogo. And then baadaye ikaendelea, ikaendelea urafiki, urafiki, and then mengine yakafuata.
Wewe ndo ulimapproach kwanza kwa hiyo press conference ama yeye ndo alirusha mkuki wa kwanza?
It was, yani ilikuwa nahisi mimi ndo nilianza kumuongelesha. Lakini nilipokelewa vizuri. Unajua hata kama sehemu umeanza wewe au mwenzako ameanza, lakini energy kama hazija attract, hamwezi, hakuna kitu kinaweza kuendelea. So I think we kind of clicked. Yeah, kutoka ile siku ya kwanza.
Okay. So mlichumbiana chumbiana kwanza kwa muda gani kabla hamjaamua kusema bwana let's be one? Ilikuwa kama how long? How long did you take kuchumbiana kabla hamjaamua kuwa kitu kimoja?
So tumetoka 2018 mpaka 2020 ndo ndoa ilivyofungwa. Yeah.
Kabisa yani ukaenda ukafanya nini vizuri, ukamvisha pete.
Kabisa ndoa nini?
I say, alafu mimi ndio huku nialika bro, ulifeli.
Sasa ile unajua ile bro ilikuwa the idea ilikuwa baada ya ile ya kanisani kitu kikubwa kije kifanyike kwa ile, kwa sababu ile ilikuwa kama watu 6 au 7. Yeah.
Okay, so mkaingia kwenye ndoa. Ndoa ilikuwaje? Unaweza zungumziaje? Ilikubadilisha vipi ama ilikupatia mafunzo gani? Ndoa yako na Anerlisa.
Ilikuwa mimi naona ilikuwa kawaida tu kwa sababu mimi ni kama nilivyo katika maisha kila siku vile vile, yani priorities zangu za maisha ziko vile vile, unaona. Napenda watu, napenda utu, unaona. Napenda kushuka, kufanya kazi kwa bidii, respect watu wote nini. Kwa mimi nilikuwa tu kama nilivyo, lakini ndio hivyo vitu vikawa vimeenda vilivyoenda. So sioni kama kuna kitu ambacho nasema labda time ingerudi ningefix ama nini nini. So Ni maisha tu yenyewe yamezunguka, yameenda kama yalivyoenda.
Mlikuwa mmekubaliana vipi? Kwa sababu ulikuwa umemhamisha kabisa huko, kwa sababu yeye ni home ni huku, wewe ni Tanzania. Ulikuwa makubaliano yalikuwa vipi?
Tulikuwa tunaishi kote. Tulikuwa hatuna sehemu permanent. Tulikuwa tunaishi sehemu zote. Nairobi miezi 4, 5, Dar es Salaam miezi 4, miezi 6. Nairobi hivyo tulikuwa tuna move hivyo. Yeah.
Hakuwa na ile story ya kusema ati kwamba long distance nini? Mlikuwa pamoja.
Hata ilikuwa hatukuwahi kuifeel kabisa.
Aha.
Yeah.
Kitu kizuri ambacho ulijifunza kwenye ndoa yako ilikuwa nini? Kizuri ambacho ulijifunza katika ndoa yako na Anerlisa. Kizuri kwanza ilikuwa nini?
Kwanza mkiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni supportive, mnaweza kufanya vitu vikubwa sana. Kuna yani ile kushirikiana, yani kufanya kazi kama, kwa sababu tulikuwa kweli tulikuwa tunashirikiana kwenye vitu vingi, unaona.
Aha.
So inasaidia, yani inapunguza mzigo fulani wa kazi, unajua. So I feel watu wakipata ama watu ambao wako kwenye relationship ambazo wanashirikiana watakuwa wamenielewa vizuri kabisa nachokimaanisha.
Inakuwa poa. Okay. Ulimsaidia vipi yeye? Na yeye labda alikusaidia vipi wewe katika kipindi ambapo mko kwenye ndoa?
Vitu vingi, yani vitu vingi. Mfano, okay, kusema mtu nimemsaidiaje, kwangu mimi hapa naweza nikashindwa kusema nimemsaidiaje. Labda sasa yeye mwenyewe siku akija kuamua. Unajua huwezi kusema umemsaidia mtu afu ukaanza kutangaza. Unaona? Lakini vitu ambavyo ni obvious ambavyo hata kila mtu anaweza kuona, kuna videos zangu mbili ambazo unaweza kuona product yake. Unaona, vitu ambavyo ni vitu ambavyo ni obvious. Hiyo hata usiposema watu wataona. Video kama Wapo, video kama Kidani.
Ulikuwa unaweka zile products zake.
Yes. Hiyo ni obvious. Lakini mengineyo huku chini sitapenda kusema. Lakini pia kwa upande wangu mimi kwenye set ya video kama hizo video mbili alikuwepo. Video ile ya Wapo alisaidia hata kwenye kupanga dress codes na nini, unaona? Yeah, kumstyle yule model video vixen, kuni style mimi. Unaona vitu kama hivyo, kuwepo kwenye set mpaka mida mibovu. Unajua video tunashutiki mpaka usiku wa manane alfajiri, yuko hapo.
Okay.
Unaona, na consult 1 2 3 pale nini.
Okay.
So yani inapendeza yani ukiwa kama team.
Okay. What do you miss about her?
Swali liko tricky. Na hisi hilo swali litakuwa kidogo binafsi. Na hisi hilo swali nahisi itakuwa binafsi kusema kweli.
Tusaidie kujua. Tusaidie kujua nini una miss kwa Anerlisa?
Da, hiyo nahisi nitashindwa kusema.
Lazima kuna vile vitatu basi, kuna nyingine.
Hapana, yani naona hilo swali liko binafsi sana, liko tu nani, too personal.
Ben Paul, usiniache hivi hivi mwenzako bana. Kuna kitu lazima ambacho una miss. Najua pia ana miss vitu vingi sana kwako. Wewe una miss nini?
Swali sijajua swali jibu lake litaleta matatizo gani,
Haitaleta tatizo lolote. Si ni aliyopita bana?
litaleta prolong kitu.
Hamna, yashapita, hamna.
Lakini mimi naona, mi nafikiri niko kwenye space nzuri, nisiwe muongo.
Lakini kuna vitu una miss bro.
Naona niko kwenye space nzuri
Haumiss chochote. True story, lazima.
na unajua
Alikuwa anapika jikoni.
mzazi wa mzazi ameniweka kwenye kiti moto.
Jikoni alikuwa vizuri.
Da, kwa kweli hapo panakuwa pagumu sana.
Hakuwa anaingia jikoni ama? Alikuwa yakupikia?
Mi naona hiyo tuiache.
Alikuwa yapika ama apiki?
Mi naona tuiache tu mzazi, tuiache.
Ngoja, alikuwa anaingia jikoni kukusetia mambo ama
Kawaida kwa sababu ni mtoto wa kike na nini, kawaida anapika fresh kabisa.
kwa hivyo.